Naam, uhali gani? Hujambo na karibu katika taarifa za sasa. Jina langu Ramadhan Mlondo, almaarufu Ramadhan Karim, nikisema karibu. Nimeweza kutembea huku kwote nikisanya bei ya mafuta na nikisanya maoni ya watu. Je, mafuta imepanda? Lakini Mkenya wa kawaida hataweza kunufaika vipi na hiyo bei ya mafuta? Tunaomba serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta iweze kutushukishia chini bei ya mafuta ili Mkenya wa kawaida aweze kudumu. Je, hawa wasikilizaji wanaweza kutupea mawaidha? Umeonaje kaka?
Mi kusema ukweli, hii bei ya mafuta bana. Kwanza mi nimetembea mguu bana. Bana ni kilomita mingi bana. Imebidi nikuje mguu kwa sababu fare iko juu saa hizi, nimefanyia barabara kazi. Sasa bei ya mafuta bana iko juu sana, waweze kutuhurumia at least sisi watu wa matatu, sisi tunapandanga matatu, siwezi danganya niko na personal. At least hii fare yenye tunalipanga 20 bob ibaki kuwa 20, isikuje kuwe 100. Kwa sababu hata jioni bado mama kibanda sijui nitamlipa nini. So nimekuja kazini footing, sijui nitarudi aje, mshahara kwa kazi iongezi. So serikali tuone hapo bana.
Sa kaka, ningeomba uniambie kwa vile bei ya mafuta imepanda kaka, watu wa pikipiki, umeshapanda pikipiki? Niambie.
Pikipiki hata sijapanda kwa sababu bei bado iko juu. Saa hizi chenye tunafanya ni kutembea tu mguu, yani tunasema kalesa tu ndio tunatembea. Na hatuwezi jua sasa tunaelekea wapi kwa sababu bana hali ya maisha imekuwa ngumu sana.
Okay, na tukiangalia kulingana na vile watu wanasema huko nje, maoni ya watu inaonyesha kuwa bei ya mafuta itashuka ama bado itaendelea kupanda.
Kulingana na wenye wanaserikali, unajua sasa wako na matumbo kubwa kubwa, wamenunua magari nini, so unajua bei ya mafuta itazidi kupanda, na hivyo ndio naona bado hata pesa yetu ya corona hivyo ndio ilienda na ikaisha hivyo. So sisi saa hizi tunalia kilio waweze kutusikia hii wakati.
Aha, shukran kwa msikilizaji, nimeweza kusanya maoni ya watu ya bei ya mafuta na ninasema karibu usikilize na usikilize kwa makini. Shukran.